Kwa jina naitwa Mtaalamu Mandai na leo tunataka tuzungumzie matatizo ya moyo kupanuka. Watu wamekuwa na changamoto mbalimbali. Moja ya changamoto ambazo watu wanakumbana nazo, tatizo la moyo kupanuka. Tatizo la moyo kupanuka inatokana na mzunguko wa damu kwenye mwili kutokwenda vizuri, kwa sababu wataalamu wanazungumza moyo, damu mara nyingi inatoka kwa chini, inaanzia chini na kuja kwenye moyo. Maanake kwenye hapa moyo kuna chemba takriban 4 ambazo zinazopeleka damu kwenye upande wa mapafu. Lakini damu hizo ikishalishwa inarudi tena kwenye upande wa moyo na hatima yake damu hiyo inakwenda kwenye mshipa mkubwa, na mshipa huo mkubwa inaruhusu damu hizo kwenda kwenye mwili. Kama kuna shida ya damu kutoka chini kuja kwenye moyo na kutoka kwenye moyo kwenda kwenye mapafu, na kama kuna shida hapa ya hii mzunguko wa damu wenyewe kutokwenda vizuri, maanake huipelekea huo moyo kuingia kwenye hitilafu, aidha kupanuka ama kusinyaa. Hiyo yote inaweza ikatokea. Sasa basi, kuna mimea iko ya aina nyingi. Leo nataka nizungumzie bilinganya. Bilinganya ni sehemu ya mboga mboga. Watu wengi hulitumia bilinganya kama sehemu ya mboga. Lakini kumbe bilinganya ukilitumia kama tiba ina msaada mkubwa sana kwenye tatizo zima la moyo. Nini unataka kukifanya? Chukua bilinganya yale marefu kidogo. Chukua bilinganya, reblend, tengeneza juisi. Kunywa asubuhi na jioni, glasi moja asubuhi na glasi moja jioni. Usaidia sana kwenda kuuseti moyo ama kwenda kuurekebisha moyo ule ambao uliopanuka. Lakini vile vile ukitengeneza bilinganya juisi yake, ukichemsha bilinganya ile supu yake, maji yake, ukiwa unakunywa mara kwa mara, usaidia sana kwa watu ambao wenye changamoto ya pressure ya juu. Tunazungumzia pressure ya juu maana yake nini? Kwamba pressure ziko za aina mbili. Kuna pressure ya chini na pressure ya juu. Pressure ya juu maana yake kwamba kawaida pressure inatakiwa iwe 120. Ikifika 200 au 180 tunazungumzia hiyo ni pressure ya juu. Lakini pressure ya chini inatakiwa iwe 80 ama au 70 ama 90. Sasa ikishuka chini kabisa ama ikipanda juu kabisa ikifika mpaka 100, maana tunazungumzia kwamba pressure ya chini nayo ina shida. Tunazungumzia wale ambao wenye changamoto ya pressure ya juu. Chemsha haya mabilinganya huo au nakata vipande vidogo vidogo na chemsha, kunywa kikombe kimoja asubuhi na kikombe kimoja jioni, ama kunywa mara tatu kwa siku. Kuna mabadiliko makubwa utayapata. Hiyo ndiyo sifa kubwa unaipata kupitia bilinganya. Kwa hiyo bilinganya, ndugu yangu, usiichukulie poa, ni sehemu ya tiba, ni sehemu ya msaada mkubwa. Hii ndio maana tunazungumzia kwamba tumia chakula kama dawa na usitumie dawa kama chakula. Tiba inayotokana na mimea ni mujarabu sana. Kwa hiyo wewe na mimi, hebu tujitahidi kutumia huo mchanganyiko ama haya mabilinganya, ili mradi tuwe na afya njema, tuondokane na changamoto mbalimbali ya maradhi. Kwa sababu gani? Maradhi ni sehemu ya adui kwenye maisha. Basi nikutakie siku njema na kusihi sana usisahau kusubscribe, kulike na kucomment kwenye vipindi vyetu vingi ambavyo tumeviandaa kwa ajili ya kukuletea wewe ukumbusho. Kama una changamoto zozote, basi nipigie namba yangu, naanza na alama kujumlisha 255 745 900 600. Mimi katika tiba ni Mtaalamu Mandai. Bye bye.